Hapa kuna maswali tunajiuliza katika maisha ya Carlos, baba yake Chike na Raji. Kwa nini kila anapoingiza mwanamke katika nyumba yake basi simu yake itaenda kuita na anayepiga ni mke wake? Huyo mke wake amefariki kipindi cha nyuma. Sasa kuna kitu gani kinachoendelea? Na tunatazama katika episodi hii hapa, alikwenda kupokea ile simu na kusikiliza nini kinachoendelea, lakini anasikia kilio, mwanamke akilia. Sasa hapa tunajiuliza katika maisha ya Carlos kuna siri gani? Je, hizi mali anazozimiliki kuna unyanyasaji gani katika maisha yake aliyoyafanya huko nyuma? Lakini hayo yote yanakwenda kuunganika na stori ya mwamba mmoja ambaye yuko chuo. Je, kuna muunganiko gani na stori hii ambayo ipo ndani ya baba yake Chike na Raji? Sasa hapa tunaona wakati mwamba huyu akizungumza na mama yake, akipewa majukumu, anaambiwa kwamba muda umefika, na huyu mwamba anasema mimi nitakwenda kuifanya kazi vizuri kabisa mama yangu, na siwezi kukuangusha. Sasa tunatazama baba yake na Chike anaonekana akiwa na hali ya woga kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa. Tunatazama Raji amesharudi chuoni. Kwa hiyo tunaona hapa kuna matukio ambayo yana mvutano kweli kweli kwa kile ambacho kinaendelea, na sisi hapa tunaendelea kukichimba kile kiini cha ujumbe wa kila siku kama ilivyo kawaida yetu. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, we subscribe tu katika channel yetu. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, uwe wa kwanza kupata video zote. Sasa tunatazama Raji amerudi nyumbani kwao na anaendelea na swala zima la kusoma pale katika kile chuo ambacho Madam D yupo. Sasa Madam D bana amemuona Raji kwa mara ya kwanza baada ya kutoka Uingereza. Sasa tunaona Madam D akiwa na furaha kweli kweli kumuona Raji akiwa amerejea, na tunatazama akimwambia kwamba umerudi kwa sababu gani, lakini Raji anasema kwamba kule mazingira kidogo hayakuwa mazuri, hivyo nimeona ni vyema tu nirudi kuendelea katika chuo hiki. Tunatazama hawa sasa, kuna mapenzi yanaweza yakaanza katika maisha yao kwa sababu kuna kitu kinachoendelea. Raji aliwahi kutongozwa na Madam D. Sasa tunatazama kitu kimoja ambacho ni kikubwa, ni mwalimu huyu lecture bana, tabia zake za kutongoza zinazidi kuendelea, na sasa anakwenda kumtongoza Melissa. Wakati anamtongoza huku akiwa anamwambia kwamba yeye ndiye atakayewa sababu kubwa ya yeye Melissa kufaulu. Sasa hapa Melissa anaonekana kushangaa kwa kile kitu ambacho kinaendelea, lakini Maxi alikuwa akifuatilia. Wakati Maxi anafuatilia swala zima la utongozwaji wa Melissa, baadaye akaenda kugonga mlango ili lecture aache kile kinachoendelea, kwa sababu alionekana ni kama vile anataka sasa kuweza kumkumbatia Melissa. Na tunatazama Melissa alibaki tu kutoka macho wala hakujibu chochote. Lakini kitu ambacho kinachofuata ni Maxi kwenda kumfikishia Berlin. Huyu bwana Berlin mpaka sasa wao wako katika mahusiano na Melissa na wameshibana kweli kweli. Maxi anakwenda kumfikishia ujumbe kuhusiana na swala zima la umbea wa hapa na pale, kwa sababu huyu mwamba ni mbea kweli kweli, na anaenda kumwambia kwamba Melissa bana ametongozwa na lecture. Sasa Maxi anakwenda kumwambiaje tena? Anamwambia hivi, lakini usimwambie Melissa, wewe nenda ukamuulize, kama kweli anakupenda basi atakwambia ukweli wote. Kwa hiyo tunaona hapa anakwenda kumfikishia taarifa kamili kuhusiana na kutongozwa kwake Melissa. Sasa Berlin anakwenda kumfata mke wake kwa maana kwamba mpenzi wake huyu Melissa, wakati wapo katika gari. Huyu dada bana, kumbe kwao kuna pesa chafu. Sasa anakwenda kuzungumza na Berlin na kwenda kumpatia pesa, kwa sababu unaona hapa mwamba huyu hapa alikuja juu akamuuliza kwamba umetoka wapi? Melissa anasema oh, nimetoka kupiga round, lakini baadaye anamwambia mbona mimi nimekuona umeingia kwa mwalimu kwa lecture. Lakini baadaye sasa tunaona Melissa akasema kwamba nilienda tu kuzungumza vitu vya kawaida, akamwambia kwamba hajakutongoza wakati mimi najua amekutongoza. Lakini Melissa anasema tumezungumza mambo ya kawaida sana, lakini lengo kubwa ni kuficha.
Na tunatazama baadaye anatoa kibunda na kumpa Berlin. Berlin bana, baada ya kuona pesa akatulia kimya, akaachana na swala zima la kufuatilia swala zima la lecture na mpenzi wake. Kwa hiyo tunaona hapa moto unazidi kuwaka. Sasa kitu ambacho kipo mpaka sasa ni juu ya Chike. Huyu bana mpaka sasa yuko katika target, na target yenyewe inatokea kwa baba yake, kwa sababu hawa wawili baba na mwana wanatumia chungu kimoja katika swala zima la mapenzi. Sasa tunaona mtekaji yule pale ameshaagizwa na baadaye amekwenda kumuingiza mkenge, kwa sababu Chike aliambiwa kwamba kuna dili anatakiwa aende kufanya, na dili lenyewe ni dili la tangazo. Huyu Chike ni mwigizaji, sasa amekwenda kupewa nafasi aweze kwenda kutangaza shule moja hivi. Sasa mwamba huyu hapa amekwenda kumuigiza mkenge, na baadaye Chike anakwenda kuingia kwenye gari ili aweze kupelekwa kwenye hilo dili. Lakini kitu ambacho kipo, Chike bana alianza kuwaza kitu gani kinachoendelea katika maisha yake, kwa maana kwamba hili kama vile ni kamchezo fulani. Alianza kuhisi kama vile kamchezo, lakini baadaye akajitia moyo, okay, ngoja niende tu huko, kitajulikana huko huko. Basi moja kwa moja Chike anakwenda kuingia kwenye gari. Sasa hapa anayefanya vyote hivi ni baba yake, na baba yake hatambui kama yule ambaye anatakiwa kuuawa ni mtoto wake. Sasa hapa kuna moto kweli kweli, na tunatazama episode hii hapa imezidi kuwa ya moto kweli kweli kwa sababu ya matukio ya moto. Kwa hiyo mpaka sasa Raj na Madam D wao wako katika mahusiano, kwa maana kwamba Madam D bado anampenda sana Raj, lakini Raj bado hajajibu chochote. Sasa tunasubiri tuone mapenzi yao yatafikia wapi, lakini tabia za walimu hususani mwalimu huyu hapa ambaye lecture ambaye anamtongoza Mima na baadaye amemtongoza Melissa. Huyu mwamba ana tabia mbaya, ana tabia za kiumalaya. Kiukweli kuna baadhi ya malekcha wana tabia kama hizi, wao wakiwaaminisha wanafunzi kwamba wataweza kuwafaulisha baada ya kuingia katika mahusiano nao. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona hapa kuna fundisho ambalo linaendelea katika episode hii hapa ya moto. Tunaona kabisa kwamba Last Chance inatufungua mawazo na inatufungua katika swala zima la kujifunza, kwa sababu kuna malekcha wenye tabia kama hizi, na tunasubiri sasa yeye anafanya hicho kitu, lakini anaweza kuingia mkenge kwa sababu sisi tunayo hiyo siri. Melissa ni kama vile anameza dawa. Sasa hizo dawa bado hazijajulikana kama ni dawa za nini. Kwa hiyo tusubiri tu tuone huu mkenge ni nani atakaye kwenda kuingia. Mpaka sasa Berlin ameingia katika orodha ya watu ambao wanaweza kuingia kwenye orodha endapo Melissa atakuwa na ugonjwa ambao ni hatari sana. Basi moja kwa moja sisi hapa tunakuletea ujumbe wa siku, tunakuchimbua, basi tunakupa kile ambacho ni kitamu. Kama kawaida yetu sisi, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.